J'étais dans l'abîme. J'étais dans l'abîme. Et je vis passer Bouddha. Après Mahomet, c'était Confucius. Je vis des prophètes qui ne pouvaient rien pour moi. Mais lorsque je vis Jésus, Jésus m'a sauvé. Je dirai partout et je crierai avec. Il est temps. Il ne peut le dépasser. Il me tient la main.
Je oh, il me tient la main, je m'aime
Amen.
souvent.
Sina sauti. Mwimbaji anasema kwamba il était dans l'abîme. Il a vu passer tout le monde. Il a vu passer des prophètes. Il a vu passer Mahomet. Lakini pamoja na wote hakuwahi kuona mwanaume wa wanaume wote, Bwana wa mabwana, aliyetufanya tukusanyike siku ya leo, aliyekufanya maelfu mamilioni ya watu wakusanyike siku ya leo kwa ajili ya jina lake, ambaye ni Yesu Kristo Mnazareti. Tumpatie Yesu makofi mazuri. Mtengenezee maiki kidogo, ni kama sijisikie, sijue ni sijisikie kabisa, kama inaweza kupandishwa kidogo ama kutengeneza kidogo, itakuwa ya baraka zaidi. Amen. Tunawakaribisha nyote. Kwa majina naitwa Paul Kasemuka. Kwa wageni wetu, tuko na somo ambayo tunatembea nayo maraba bana, imekuwa ukiangalia hapo inasema The Power of God, the Year of Restoration, ni mwaka wa urejesho, na tunazungumzia uweza wa Mungu ama nguvu ya Mungu. Na tulianza Sunday, tulikuwa hapa Wednesday, na leo tunaendelea. Tulisema ya kwamba tutazungumzia mambo matatu muhimu sana, ama yes, mambo matatu muhimu sana. Ya kwanza tunazungumzia uwezo ama nguvu za Mungu. Ya tatu tunazungumzia Mungu, kwa sababu ni topic ambayo zinabanana. Ukiangalia kuko power na kuna God hapo. Lazima pia tugusie Mungu, tugusie uwezo, tugusie Mungu na tugusie uungu ndani ya binadamu. Maandiko anasema ya kwamba ninyi ni miungu wadogo, yaani wewe ni Mungu mdogo. Na katika somo hii uweza wa Mungu, hautaelewa uweza wote wa Mungu kama haujaelewa uwezo ni nini, ni mamlaka gani ulio nayo kama Mkristo, na Mungu ni nani, anafanya kazi aje, na katika ndani yako ni aina gani ya uungu ama ni Mungu gani anayeishi ndani yako anayekufanya uwe na uwezo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna uwezekano mkubwa wa kumtumikia Mungu. Kuna uwezekano mkubwa wa kufanya kazi ya Mungu. Kuna uwezekano mkubwa sana wa kuingia kanisani kila siku na usimjue Mungu ni nani. Kuna uwezekano mkubwa wa kuingia kwenye mafungo uombe. Kuna uwezekano mkubwa wa kupiga magoti kila asubuhi, kila mchana, na ushinde kujua Ni mamlaka gani Mungu aliweka ndani yako? Kuna mambo yanahitaji uongee. Kuna mambo mengine Mungu amekwisha kuyamaliza, yanahitaji tu wewe usimame. Kwa sababu ya kutokujua, kuna mambo mengine ya kufanya hatua, unajikuta mtu anapiga magoti mwezi mzima akiombea jambo ambaye ina uwezo ama iko kwenye mamlaka ya mkono wake. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kuna mambo ambayo Mungu ameiweka chini ya mamlaka yetu, na lazima tutambue hizi vitu. Tumekwisha kuona mengi, hatutarudilia na tunaendelea. Tuko kwa pointi ya kwanza ambayo ni uwezo ama nguvu za Mungu. Naanza na kusema ya kwamba Shetani anajua ya kwamba hana mamlaka, hana uwezo ya kukushinda wewe. Shetani anajua vizuri. Shetani anajua ya kwamba hata akiingia kwenye vita na wewe, yeye atashindwa tu, kwa sababu ndani yako muna uwezo ambaye iko juu ya uwezo wake. Haleluya. Shetani